Noma.
Kanairo, Kanairo.
Kanairo man. Kama leo manze. Unajua jana nililala late. Sasa leo nilikuwa nimeamua naamka saa 5 kidogo kidogo hivi akienda mboka. Hadi sioni shit. Leo sasa nimekumbuka ile form, nakumbuka ghafla bin vu manze nimeamshwa.
Unasema ghafla bin vu. Ukaamshwa.
Hata tulikuwa tunasema ati I woke up early in the morning when birds were singing their melodious song. And I visited the frog's kingdom.
Frogs Kingdom. Alafu hiyo.
Alafu nakumbuka pale kwa Kiswahili. Ah, sijui naam. Ati wahenga na wahenguzi hawakutuvika kilemba cha ukoka walipokaa kitako na kulonga.
Wahenga na wahenguzi. Ama ile design ya wahenga na wahenguzi hawakutupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa.
Hawakutupaka mafuta.
My friend, watu walitoka mbali.
Buda. Hapa alikuwa anaandika kitu hadi wewe unasikiza hivi unasema kweli.
Mwalimu anaenda yenyewe mzee. Shida ni ulikuwa unabandika tu misemo pahali popote pale.
Anywhere manze.
Ghafla bin vu nikakunywa chai ya mkandaa. Wewe chai ya mkandaa ni strungi.
Eh,
Chai ya mkandaa ni strungi.
chai ya mkandaa manze.
Yaani unashindwa ghafla bin vu na chai ya mkandaa zinaingiana wapi? Bro, sasa so acha tukiachana hiyo story.
Buda, lakini
Wajua nimepita Aga Khan leo. Nilikuwa nimeenda kugotea uncle yangu fulani. By the way, uncle yangu mzee anafanya kazi Aga Khan.
Sasa Aga Khan wapi? Unajua hospitali?
Si hospitali na.
Oh.
Lakini sasa yeye anacheza golf. Ama kwanza ni doctor. Yeye ni mtu wa kufeka. Doctor wapi?
Oh!
Anafanya kazi Aga Khan hospital lakini yeye ni wa golf.
Kuvyeka.
Sasa
Buda. Hapo ulikuwa umenipiga 10-0 man.
my friend, nimefika hivi. Ndo nimejua bana, mbona ile hosi bana inaitwa Aga Khan.
Okay.
Manasseh.
Haga. Aga Khan.
Haga. Manasseh wako na mahaga.
Na unajua by the way nimerealize ni watiaji, niliingia hosi.
Alafu namba 8. Manasseh ni namba 8. Wako na haga. Nikajua mwenye alinemu hiyo hospitali alikuwa anajua msaada na Manasseh akamua ni Aga Khan.
Aliona maaga. Alafu wallahi, alafu nimerealize aje. Ni aje kwa nini siku hizi wasee hawaponi? Ajua mafala niliingia hosi fulani. Huyo daktari manze, unaona hapo kwa kalenda alikuwa ameficha poster hapo chini. Nilipigwa na upepo nikaiona. Imeandikwa "A patient healed is a customer lost."
Unasema daktari.
Manze ndio maana hatuponi siku hizi. Eh?
Intervention.
A patient healed is a customer lost. Ndio maana siku hizi hatuponi.
Bro, usikii World Cup mazee imeisha. Nashindwa ai, wakati World Cup kila mwanaume ulikuwa ukikutana nao ukimuuliza una support team gani? Brazil. Unashindwa hii Brazil. Ndio World Cup ilipoisha nikafikiria nikagundua wajua wanaume tunaendaga penye vitu vya mademu hivi.
Bra!
Nikagundua bra.
Bra!
Hiyo bra ndio inafanya wanaume wengi walikuwa na support Brazil.
Buda ni ngori.
Alafu kitu ingine
Ni kama venye wasee walikuwa na support Azimio. As. Azimio. Ona matu mahaga buda, unacheki?
Alafu huyu mtu mwenye unajua kuna vitu vingine huwa ni kama kuwastiana time. Huyu mtu mwenye aliandika neno knowledge. Knowledge.
Knowledge.
Sasa K kwa knowledge ilikuwa inafanya nini? Alituwastia time. Tuwe si angetuandikia tu knowledge knockout.
Knockout. No.
K hapo no, knife.
Alikuwa nini?
K inafanya nini hapo?
Alikuwa kienyeji. Sasa unachiki wa kienyeji utext K K K K what K akanaongeza swag kwa maneno.
Alafu wasikia.
Nashuku alikuwa kienyeji, lakini kienyeji wa majuu.
Wasikia kuna nini ingine nilicheki tu uswai ishi ina inawahusu wajua hiyo watu wa masaku.
Ai, aje buda, aje aje.
Uswai ishi ploti. Uswai ishi ploti yenye caretaker. Caretaker ni Mkamba na yeye peke yake ndo ako na funguo za maji.